Ebana, mambo vipi mwanamichezo? Baada ya Simba Sports Club kushusha vyuma wakiwa wanashusha wachezaji wenye umri wa miaka 20 mpaka 25, ni mwanzo mpya wa Simba mpya kwa ajili ya msimu 2024-2025. Wanatengeneza Simba bora ya kesho. Sasa baada ya kusajili akina Joshua Mutale, Steven Mukwala, Rame Klawi, lakini pia Jean Charles Ahoua kiungo MVP wa ligi ya Ivory Coast kwa msimu uliomalizika msimu 2023-2024, akiwa mrisi wa Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, akimaliza msimu amefunga goli 12 na asisti 9. Ni kiungo kweli kweli, ni miongoni mwa wachezaji bora kweli kwa kucheza ligi ya Ivory Coast, na sasa anakwenda kukipiga kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Mchambuzi wa soka Tanzania Oscar Oscar anasema kiukweli Simba ijayo italeta upinzani mkubwa sana kwa Azam FC kuwania nafasi ya pili. Kama Chama anatakiwa kutoa ile emoji ili aweke aweze kuonekana katika mafanikio ya Simba, basi Simba Sports Club hiki ambacho amekifanya huyu aliyeingia kwa ajili ya kuchukua nafasi ya Clatous Chota Chama Jean Charles, mbali na kuwa MVP wa Ivory Coast, pia ana uwezo wa kuwa offside na refa asimuone. Ni miongoni mwa wachezaji bora ambao wanakwenda kuongeza kitu kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, ambao wanatarajiwa kwenda kuweka kambi nchini Misri, eneo linaitwa Ismailia, ndipo ambapo inakwenda kuwa pre-season ya Simba kwa msimu huu. Hakika Simba Sports Club wanatengeneza safu ya ushambuliaji ambayo kwanza imejaa damu changa, pili vijana ambao wanafanya maamuzi kwa haraka zaidi, tatu watu ambao wana uwezo mkubwa wa kuchezesha timu na kutafuta matokeo, tofauti na wachezaji ambao waliondoka. Ukiangalia wachezaji wote ambao wameondoka Simba katika maeneo ambayo wamefanya usajili, wote unaona Saido Ntibazonkiza umri ulikuwa umeenda, lakini pia ukimchukua Luis Miquissone miaka 29 umri ulikuwa umeenda, mtu aliyekuwa anakula pesa nyingi msimu mzima, lakini hakuna alichokifanya pale Simba. Na Clatous Chota Chama licha kuwa umri umeenda, lakini Chama bado ni mchezaji bora kwenye ligi kuu Tanzania bara, na tunaweza tukashuhudia makubwa akiwa na Young Africans. Sasa basi mchezaji huyu Jean Charles amekuwa kivutio zaidi kwa mashabiki kwa aina ya uchezaji wake na aina ya uwezo wa kuweza kutengeneza nafasi na kufunga. Ni miongoni mwa wachezaji hatari zaidi ambao wamesajiliwa ndani ya Simba Sports Club. Yeye anasema Simba ni bingwa kwa msimu wa 2024-2025. Kumbuka huu ni utabiri, na kama kawaida msimu ukianza watasema sana, msimu ukimalizika bingwa atajulikana tu.